Bernard Mathias Mkula, mratibu wa Karismatic. Askofu Mkuu, kwa nini tunasema Karismatic? Ukienda Moravian kuna Karismatic. Sasa ndani ya kanisa Katoliki, asili ya Karismatic kwa rejea ya mwongozo, alafu karisma ni zawadi za Roho Mtakatifu. Baba Askofu Mkuu, kuna ubatizo, kuna ekaristi na kuna kipaimara. Na kwa sababu hiyo wanaendelea wanaeleza kwamba kila Mkristo mbatizo Katoliki. Sasa karismatic ni nini? Karismatic ni mkondo wa neema ndani ya kanisa kwa ajili ya kanisa na kwa manufaa ya kanisa. Kanisa. Ndugu zangu, mnatambua na ni mashuhuda ndani ya kanisa ni halo, wajue ndani ya kanisa kumenoga. Karismatic Katoliki wanafanya nini? Habari ya uinjilishaji ndani ya kanisa, kuimarisha.
Ave Maria, Mama Maria. Mheshimiwa Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwai'chi, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waimarisha lenu na Rozari Hai. Hai ni utume wa Rozari Hai ndani ya kanisa tunaojihusisha na kusali rozari kila siku. Watu hawa wanaosali rozari wanakuwa wakisali kila mtu fungu lake moja, zile Salamu Maria 10 na Baba Yetu moja, wakiwa wanakaa sehemu tofauti tofauti. Wewe unakaa parokia Chuo Kikuu, mwingine anakaa Mbezi, mwingine Tanzania, Marekani, wapi, lakini wote rozari moja. Kwa hiyo hii rozari wanachoka, wengine wanasinzia, wengine wanajisikia upweke kusali peke yao. Kwa hiyo kuna mwenye heri kwa sasa Pauline Maria Jaricot, yeye alipata wazo ni kwa nini watu wanachoka, na wazo la kuanzisha utume huu wa Rozari Hai mwaka 1832 na baba Matendo hivyo unasali Baba Yetu, ukimaliza unatafakari Yesu alihukumiwa ingawa Bikira Maria. Kwa hiyo hautachoka. Si hayo tu, lakini pia utajipatia neema nyingi zilizoahidiwa na zilizotolewa kwa kusali rozari.
Tumekuwa tukiona kama chama cha kitume kwa mazingira, kutokana na kwamba katika mazingira tunayo kwa kufanya movement. Ndio maana ukienda Roma, St. Egidio ni movement. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha dunia nzima ina amani kupitia sala. Miaka ya juzi Msumbiji kulikuwa kuna vita, St. Kwa kwanza mjue mhitaji wako anataka nini. Tukafanya service, hatuziiti charity, ni service mara hata 5 kwa mwezi, lakini tusipeleke kitu chochote. Tunapeleka nini? Kuna watu hawahitaji zawadi, kuna watu hawahitaji nguo, ila wanahitaji faraja yako wewe ufike, uwape maneno yako, waambie habari njema za Mungu, waweze kuongeza siku za kuwa hapa duniani. Nisiongee sana, kwa mwaka huu tuna tukio la kimataifa, yani hii international lunch. Siku ya Christmas ni Mwokozi anazaliwa. Lakini tunawakusanya wahitaji wote, tunakula nao, tunacheza nao, tunawapatia zawadi ili na wao wapate ile faraja moyoni kwamba hakika Kristo amezaliwa na Kristo anazidi kuishi katika mioyo ya watu.
Kila mmoja. Zungumza naye kidogo kuhusu Legio Maria. Legio Maria ilianzishwa na Mtakatifu Frank Duff. Kwanza aliona nini maana ya Kanisa Katoliki ndani ya moyo wa Mama Bikira Maria. Aliona, aligundua, akatambua. Baada ya kutambua, akaamua kuact. Fanya nini? Kuact. Wanafanya kazi za Kanisa Katoliki kupitia chama cha Legio Maria, chama cha Rozari. Hapana, Legio Maria. Msifu Yesu Kristo. Vijana, chama cha wachapakazi. Hasa unakuta tukina bibi twingi, sijui hilo neno liko sahihi, tukina bibi twingi ndio tumekaa kwenye mkutano. Sisi namna yetu ya ibada ni kama mkutano, kwa sababu mosha tuongoze misa pamoja, tuvae mkanda pamoja, tuende mahospitalini pamoja. Naomba msaada wako wote kwa ujumla nchini Tanzania ni hii hapa. Sehemu nyingi hapa nchini Tanzania wanaamini kwamba chama cha Legio Maria ni chama cha wazee pamoja na chama cha wanafunzi mashuleni tu. Kwa hiyo inakuwa ngumu sisi kufikisha ujumbe kwa wana wa dhati, utusaidie kusolve hilo tatizo ili tunapofika huko tayari tuweze.
Ni jeshi la Maria.
Kwa hiyo ukihitaji kuvaa magwanda, kupigana vita kwa
Mdamwa, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimesimama hapa mbele yenu kuwakilisha tume ya neno la Mungu parokiani. Neno la Mungu kama lilivyo jina, tunafanya kazi ya kusoma neno kwa pamoja, kulitafakari neno kwa pamoja na kuliweka katika uhalisia wake, yaani kuishi kwa vitendo neno ambalo tunalisikia. Familia ya neno la Mungu ina washirika wake ambao ni zaidi ya hapo. Familia ya neno la Mungu pia, kutokana na muda, pia naweza nikaishia hapo. Asanteni.
Mungu, hakika chemichemi ya neema zote kutoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo tusome maandiko, lakini pia tunaweza tukachochea
Es Salaam. Tuna kwaya Mtakatifu Teresia kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi. Tuna kwaya Mtakatifu Filomena kudumisha umoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ambayo huwa tunayafanya kuanza kwa kusikia. Hapa ulipo kwa wakati huu, njoo mtumikie Mwenyezi Mungu kama mtumishi wa altare. Unatumika pale katika altare, unampokea Kristo, lakini pia unasaidia maadhimisho kwenda vizuri. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kujiunga kupitia kiongozi wetu hapa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Utakuwa unasaidia maadhimisho ya misa kwenda vizuri.